Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Kitabu Adhkari Siyami, chuo cha dhikri za funga au kitabu cha dhikri za funga. Babu ma yaquluhu idha ra'a al-hilala wa ma yaqulu idha ra'a al-qamara. Huu ni mlango wa yale ambayo mtu huyasema hayo wakati akiuona mwezi wa mwandamo, na yale ambayo anayasema wakati akiuona mwezi tu kama kawaida. Mwezi wa mwandamo ni ule siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa kauli wengine nasema ile ya kwanza, wengine nasema ya kwanza na ya pili. Na mwezi ni kama kawaida, mtu akauona mwezi al-qamar, unaitwa mwezi, na ule mwezi wa siku 14, siku nyeupe zile unaitwa al-badru. Rawaina, tumepokea fi Musnad ad-Darimi wa kitabi Tirmidhi rahimahumullah. Tumepokea kwenye Musnad ya Imamu Darimi na kitabu cha al-Imamu Tirmidhi rahimahumullah, an Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, natokana na huyu Talha ibn Ubaidillah, mmoja katika wale waliobashiriwa pepo katika kundi la watu 10, na huyu yumo Talha radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa idha raa alhilala, anapouona mwezi wa mwandamo, qala, husema Allahumma ahillahu alaina bilyumni walimani wassalamati walislami rabbi wa rabbuka Allah. Qala Tirmidhi hadithun hasan. Al-Imam Tirmidhi anasema hadithi hii ni hasan. Naam. Kana alikuwa Mtume anasema idha raa alhilala, anapouona mwezi, qal, husema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahilhu alaina, andamishe huo mwezi, andamishe kwetu huo mwezi. Ahillahu alaina, uandamishe mwezi huo kwetu juu yetu, bilyumni, kwa baraka. Fasiri hapo nasema lyumni as-saada, kwa saada, maana kwa wema. Wal imani, as-saadatu wal iman, na imani nini? Atumanina, na imani maana yake kwa utulivu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ahillahu alaina, uandamishe mwezi huo juu yetu, bilyumni, kwa baraka, lakini mnasema as-saada, kwa wema. Wal imani manake atumaninatu billahi, na kuwa na utulivu kwa Mwenyezi Mungu. Kaannahu saala dawamaha, kama kwamba mtu kaomba vitu vilivyo vidumu, saada na utulivu. Mfahamu? Saada na utulivu, wema na utulivu, vidumu vitu hivi wakati mtu akiona mwezi. Ndio Allahumma ahillahu alaina bilyumni, ewe Mwenyezi Mungu muandamishe mwezi huu juu yetu bilyumni, kwa baraka, yani kwa saada kama nilivyofasiri humu. Wal imani, na imani tunasema, lakini mkafasiri atumaninatu billahi, kutulizana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tukutulia, usiwe na babeko na kugoba kwingine. Wasalama, na kusalimika. Walislamu, na Uislamu, vitu vyote vidumu katika ni amani, wasalama, amani, Lakini salama ni kusalimika na majanga, walislamu na Uislamu, kwa sababu katika kila mwezi Mwenyezi Mungu ukiingia, ndio anasema fa inna lillahi ta'ala fi kulli shahrin hikmatun wa qada'un wa sha'nan fil malakuti. Hakika ana Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila mwezi ana hikma, na hikma nyingine za kuja mpya, wa qada'un, na qadhaa zake, hukumu zake zinateremka mpya, wa sha'nan fil malakuti, na mambo mapya kila wakati, jambo jipya kwake Mwenyezi Mungu. Yasaluhu man fi samawati wal ard kula yawmin huwa fi sha'n, waliokuwa mbinguni na ardhini wanamwomba kila siku, wanamwomba waliokuwa mbinguni na yeye kila siku katika jambo jipya. Watu kaa kwenye mabunge wakazungumza mambo ya miaka mwaka mzima unakuja, yeye kila siku ana jambo jipya. Watu wanapanga miaka 5 ijayo, vipi serikali ziende miaka 2 ijayo, yeye kila siku ana jambo jipya. Kula yaumin huwa fi shan, kila siku ana jambo jipya Subhanahu wa ta'ala. Haya, Rabbi wa rabbuka Allah, Bwana wangu, Mola wangu na Mola wako na Bwana wako ni Allah. Na hii ni kusema maana Rabbi wa rabbuka Allah, anasema fihi arraddu ala man kana yasjudu lilqamaraini min duni llahi min ahli aljahiliya. Maneno haya ni kuwarudi wale waliokuwa wakiabudu jua na mwezi. Kuna watu mpaka leo wapo wanaabudu jua na mwezi. Basi haya maneno haya yanawarudi wao kwamba Mola wangu na Mola wako wewe mwezi ni Allah. Sababu kuna watu wamepinduka kulisujudia jua ikiwa ni mwezi, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naudhu billahi min dhalika. Ta'ala Allahu, Mwenyezi Mungu ametukuka an dhalika. Na hilo amesema Imam Tirmidhi, hadithi hii ni hasan, ipo katika daraja ya hasan. Warawaina fi Musnad ad-Darimi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, pia tumepokea katika Musnad ya al-Imam ad-Darimi rahimahullah, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kitabu Adhkari Siyami, mlango huu wa chuo cha siyamu cha kufunga. Babu ma yakuluhu idha raa alhilal, mlango huu wa yale ambayo anasema mtu akiona mwezi. Wa ma yakulu idha raa alqamara, na yale ambayo anasema akiona mwezi. Alhilal ni mwezi wa mwandamo, alqamara ni mwezi tu, na albadru ni ule mwezi ung'arao, mwezi 13, 14, 15, ile full moon ile ndio albadru. Rawaina, tumepokea fi Musnad ad-Darimi wa kitabi Tirmidhi, tumepokea katika Musnad Imam ad-Darimi na kitabu cha Imam Tirmidhi an Talha ibn Ubaidillah radhiallahu anhu, kutokana na Talha ibn Ubaidillah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, huyu ni mmoja katika wale maswahaba waliobashiriwa pepo katika watu 10 wale. Anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallam, kana alikuwa idha raa al-hilala, akiuona mwezi wa mwandamo, qala, usema Allahumma ahillahu alaina bilyumni, ewe Mwenyezi Mungu uandamishe mwezi huu juu yetu bilyumni, kwa baraka, kama alivyosema na sherehe bisani asaada, kwa wema, wal imani, maanake atumaninatu billahi, na kutulizana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo al-iman maanake ndio imani. Na kama kwamba akaomba vitu hivi Mwenyezi Mungu avidumishe, wasalamati, na kusalimika, walislami, na Uislamu. Rabbi wa rabbuka Allah, Bwana wangu na Bwana wako. Anahutubia ule mwezi, anamwambia Mtume sana, Bwana wangu yani Mola wangu, wa rabbuka, na Bwana wako, Mola wako, Allah ni Allah. Qala Tirmidhi hadithun hasan. Al-Imam Tirmidhi anasema hadithi ni hasan. Maneno haya kusema hivi kwamba walikuwa kwa wakati wa jahilia wakiabudu haya hizi sayari mbili hizi, jua na mwezi, basi Mtume kama ni kuwarudi kwamba hao sio miungu, Mungu ni Mwenyezi Mungu, na hao pia wana Mungu wao, nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ikaipokea Imam Tirmidhi akasema hadithun hasan, hadithi kwa daraja hasan.
Warawaina fi Musnad ad-Darimi an Ibn Umar radiyallahu anhuma, pia tumepokea katika Musnad ya Imam Darimi, Mwenyezi Mungu amrahamu, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, idha raa al-hilala qala Allahu akbar Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wasalamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Maneno hayo akisema pia Mtume sana. Riwaya nyingine kwamba qala, amesema Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha raa al-hilala, wakati akiuona mwezi wa mwandamo, qala, usema Allahu akbar. Jambo la kwanza ni takbir, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahillahu alaina, uandamisho wa mwezi juu yetu, bil amni, kwa amani, kuaminika, wal imani, na imani ile tulitaja nyuma kule, saada, wasalamati, na kusalimika, wal islami, na Uislamu, kama vitu hivi anavyoomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu avidumishe. Watawfiqi, na tawfiq, lima tuhibbu wa tardha, kwa ambalo unalipenda na unaridhia. At-tawfiq, na tawfiq ni kitu gani? Khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, kuumba uwezo wa kufanya toa kumwambia mja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tawfiki ni jambo kubwa. Kila jambo sema ma tawfiki illa billah, hakuna kunafikisha mimi, hakuna la kunafikisha isipokuwa Mwenyezi Mungu anafikia katika kufanya mambo yako ya kheri na kila jambo lako. Hata ndani ya Qur'ani basi imetajwa vile hivyo, kwa ni jambo aziz, lina tabu, limetajwa mara mbili tu. Nakumbuka kama imetajwa mara mbili tu ya tawfiki ndani ya Qur'an. Kwa hivyo watawfiki na kuomba na kumwomba na Mwenyezi Mungu awandamishe mwezi upatikane tawfiki mtu kufanya mambo ya khairi. At-tawfiq maana khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, kuumba uwezo wa kufanya toa kumwambia mja wake Mwenyezi Mungu, na lima, kwa lile ambalo tuhibu, unalolipenda, watadha, na unaloridhia. Rabbuna wa rabbuka Allah, bwana wetu na bwana wako ni Allah, au mola wetu na mola wako ni Allah. Mtume Salman anahutubia mwezi. Hadithi imekwisha hapa. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Daud fi kitabi al-Adabi, katika sunna ya Imam Abi Daud rahimahullah, katika chuo cha adab, an Qatada, natokana na sahaba huyu radiyallahu anhu, annahu balaghahu, hakika yeye imemfikia, anna nabiyullah sallallahu alaihi wasallam kana idha raa al-hilala qala hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin, amantu billahi alladhi khalaqaka thalatha marrat. Sema maneno haya mara tatu. Kana idha raa al-hilal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiona mwezi, qala, usema hilalu khairin wa rushdin, mwezi huu wa mwandamo wa khairi na uongofu, mwezi huu wa mwandamo wa khairi na uongofu, mwezi huu wa mwandamo wa khairi na uongofu. Amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqaka, aliyekuumba wewe, anakutubia ule mwezi. Thalatha marati, maneno haya anasema mara tatu, anarudia. Thumma yaqulu, kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi dhahaba bishahri kadha bishahri kadha wa jaa bishahri kadha. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameuleta, amekuja na mwezi, yani ameuleta mwezi kadha, umepita yani mwezi kadha, wajaa bishahri kadha, na ambao umekuja mwezi kadha, yani ameuleta mwezi kadha, umeondoka mwezi kadha, ameondosha mwezi, ameuleta mwezi mwingine kadha. Kama hivyo umepita mwezi wa Shaabani, umeingia mwezi wa Ramadhani. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, an Qatada, inatokana na Qatada radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, kana idha raa alhilala, alikuwa wakati akiuona mwezi wa mwandamo, sarafa wajhahu anhu, hupondoa uso wake akawa haumwangalii ule mwezi. Ule mwezi mwandamo akiuona Mtume sana ageuza uso, hauangalii. Sarafa wajhahu anhu, hupondoa uso wake na ule mwezi. Hakadha, hivi hivi. Rawahu ma, riwaya mbili hizi amezipokea Abu Dauda al-Imam Abu Daud rahimahullah mursalaini, kwamba ile hadithi ni mursal. Wa fi baadhi nusakhi Abi Daud, na katika baadhi ya nuskha za al-Imam Abu Daud, qala Abu Daud, kwamba amesema Abu Daud rahimahullah, laysa fi hadha al-babi an an-nabii sallallahu alaihi wasallam hadithun musnad sahih, hakuna katika mlango huu kutoka kwa Mtume sallam hadithi iliyokuwa musnad ambayo sahihi, hakuna. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Ibn Sunni, katika kitabu cha al-Imam Ibn Sunni huyu rahimahullah, an Abi Sa'id al-Khudri, natokana na Sayyidina al-Imam Abi Sa'id al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinan huyu radiyallahu anhu wardahu, sahaba an nabii an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, natokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amma ru'yatul qamari warawaina fi kitabi Ibn Sunni, ama kuona mwezi tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni. Maanake warawainao fi kitabu Ibn Sunni, hii hadithi iliyopita nyuma anasema ndio tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni, pia inatokana na Abi Sa'id al-Khudri an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haya yamemalizikana kutokana na hadithi iliyopita nyuma. Wa ma ru'yatul qamari, kuhusu mambo ya hii mwezi wa mwandamo, ama sema hapana, sema maneno mengine. Wa ma ru'yatul qamari, ama kuona mwezi tu, huu mwezi tu kama kawaida. Warawaina fi kitabu Ibn Sunni, tumepokea katika kitabu cha huyu Ibn Sunni rahimahullah, zipo riwaya ukiuona tu mwezi japo sio mwezi wa mwandamo, kuna maneno unasema. An Aisha radhiyallahu anha, mtokana mwana Aisha Mwenyezi Mungu amwenye radhi, qalat, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, alichukua Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu mkono wangu. Faidha alqamaru hina talaa, pinda uone mwezi wakati pale unapochomoza. Mwana Aisha anasema maneno hayo radhiallahu anha. Faqala, Mtume sana akasema, ta'awadhi billahi min sharri hadha alghasiqi idha waqab. Naam, akamwambia Mwanaisha, Mtume sana akamwambia Mwanaisha baada ya kuona ule mwezi, akamwambia jilinde, ta'awadhi billahi, takahifadhi, jilinde kwa Mwenyezi Mungu, min sharri hadha alghasiq, kutokana na shari hichi chenye kuingia kiza sasa hivi. Ghasiq maana yake hichi kiza kinachoingia sasa hivi. Waona mwezi, anajua mwezi kisha utaondoka, pataingia kiza. Basi akamwambia ta'awadhi billahi, jilinde kwa Mwenyezi Mungu, min sharri hadha alghasiq, kutokana na shari ya kiza hiki, idha waqab, kiingia maana ndani ya kiza, kiingia ndani ya kiza, jilinde na kiza hichi, idha waqab, kiingia ndani ya kiza. Warawaina, na pia tumepokea fi Hilyatil Awliya cha Abu Naim, kitabu cha Hilyatul Awliya, kitabu kikubwa kimekusanya tarjama za watu wakubwa wakubwa kutokea juu huko kwa Mtume sallallahu. Biisnadin, lakini kwa isnadi fi ndani yake dhaifun, kuna udhaifu. An Ziyad an-Namiri, natokana na Ziyad an-Namiri, an Anas, Ziyad an-Namiri rahimahullah, an Anas radiyallahu anhu, natokana na bwana Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amwie radhi, sahaba Mtume wa sallam. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala Rajab, unapoingia mwezi mtukufu wa Rajab, qala, Mtume sallam husema maneno haya, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Husema maneno haya, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, barik lana fi Rajab wa Sha'ban, tubarikie sisi katika mwezi wa Rajab na Shaabani, wa ballighna Ramadan, na tufikishie sisi huu mwezi wa Ramadhan. Waballighna Ramadhana, tufikishie sisi huu mwezi wa Ramadhani. Naam, kiingia mwezi wa Rajab akiomba dua hiyo, basi tena dua hii si vibaya kuendelea nayo mtu mpaka ingia na Shabani, na Shabani akaendelea kusema Allahumma barik lana fi Shaban wa ballighna Ramadhan. Pia hakuna ubaya, una mpaka kaingia Ramadhani tena, alhamdulillah rabbil alamin.
Tayib. Warawainahu, na tumepokea pia aidan vile vile fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha huyo ni Imam Ibn Sunni rahimahullah, bi ziada, kwa ziada. Naam. Tayib. Babu al-adhkari almustahabati fi sawmi, mlango huu wa dhikri ambazo zenye kupendekezwa akiwa mtu yumo ndani ya somo. Mtu akiwa ndani ya somo anatakiwa aombe dua sana, alete istighfari sana, amdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini watu wengi wanashughulika na kusoma Qur'ani sana. Naam, ndani ya somo Qur'ani mtu asome sawa, huu ndio mwezi ulioshushwa Qur'ani, lakini aombe dua sana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani akiwa yumo ndani ya somo, kwa sababu ndio wakati wa ijaba kujibiwa wewe. Na sisi tuna mengi kweli kweli katika dua ambazo nitakuwa ziombe watu waombe liondoke ile janga la corona hili. Kila mmoja aliyekuwa ndani ya somo amuombe Mwenyezi Mungu, si mpaka waombe mashehe, sio mpaka ziombe kunuti misikitini. Kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu aliondoshe ile janga la corona kabisa, liondoke ulimwenguni. Atuafu Mwenyezi Mungu na janga hili ambalo linaleta matatizo kweli kweli. Msikia juzi Sheikh wetu Al-Habib Said Ahmad Badawi hafidhahullah wa raha anasema kaja kwa takaluf, kwa taklifu kaja, wala kusema kwamba labda kasema labda watu wampige harambee, wampige mchango. Ukitoka kule utoe 10,000 ya Kenya, unakwenda wapi tena? Yeye kusema kwamba ndio mshauri wa mufti mkuu wa Tanzania, ndio basi na kusema vyote, ikatoka na 10,000 ya Kenya. 1,000 kwa 20 na ngapi zetu za Tanzania? 24, kama unataka kutuma pesa kupeleka kule 24,000 kwa 1,000 ya Kenya, ndio mtu apokee pesa kule. Haya, fanya 20 inshallah, 10,000 mara mbili mara 20 fanya. Umefahamu? Kwa hivyo ni taklifu, achilia mbali tena na kwa hivyo hii corona imeleta balaa kubwa kweli kweli. Mtu achekiwa tu bwana, mtu mzima, vitoto vidogo kutoka hapo wanaangusha vilio, mtihani mkubwa. Mengine mtu yamzukie mengine, ndio anaenda kutizama kwamba ana corona, kumbe alafu lizuke jingine katika kukorokotwa pua zake ndani. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, watu wamuombe Mwenyezi Mungu liondoke ile janga. Ile janga linaleta matatizo kweli kweli. Wachina mbali ambao tena wanaumia kila siku, wanapelekwa hospitali, wanalazwa, wanakufa kila sehemu. Utasikia sasa hivi sehemu nyingine zimepanda Omani, uko upande wa Dhofar kuna lockdown, wagonjwa chungu mzima wanaokufa. Watu wamuombe Mwenyezi Mungu, kila mmoja aombe, sio mpaka aombe mashehe, waombe watu wagani siku makubwa misikitini kwenye makunuti, kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndani ya somo ni mtu anatakiwa muombe sana Mwenyezi Mungu mambo yake, haja zake na haja za Waislamu wote achanganye, asijiombee peke yake, awaombee na wazee wake maghfira, aombee na ndugu zake mambo yao yatengee, kila mmoja aombee na Mwenyezi mambo yake yaende vizuri, sio kutiana majungu. Hapo ndio utakuta ndio utasafika na moyo wako na hali yako itakuwa nzuri ndani ya somo. Kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu, sio watu maalum tu waombe. Basi babu al-adhkari almustahabati fi sawm, mlango wa dhikri ambazo zimependekezwa mtu aombe akiwa ndani ya somo. Yustahabu, inapendekezwa an yajmaa fi niyati sawmi baina alqalbi wal lisani. Nasikia maneno hayo, inapendekezwa kukusanya nia ya kunuia ile ya somo bilqalbi wal lisani, moyoni pitishe na ulimi utamke. Kama kunna fi ghairihi min alibadati, kama tulivyosema katika mengineyo isiyokuwa hii somo katika mambo ya ibada. Huyu ni Imamu Nawawi, imamu mkubwa aliyokubaliwa Na vitabu vyake madhahibu mbalimbali wanavisoma na wamevikubali huyu bwana na vitabu vyake kama tulivyosikia vimebarikiwa. Husomi kitabu chake chochote ile utasikia raha, utabarikiwa. Na lugha anayotumia ni nyepesi. Na kama kuna maneno mazito yametumika katika vitabu hivi vya hadithi za Mtume sallam, basi huwa anatufasiria, anatuondoshea ule uzito wa maneno. Rahimahullah wa nafa'ana bihi. Sasa anasema kama tulivyosema, inatakiwa mtu akinuia somo Ramadhani atamke, hasa sunna atamke kama ibada nyingine kwenye swala, hija, zaka ukitaka kutoa. Sasa maneno nasema watu wakubwa, kisha atoke mtu aseme afanye shere, anaimba sana ndani ya ile ni mawaidha yake, na waitu sijui api chekesha watu tu bwana, chekesha watu, unaonyesha ndio udhaifu wa elimu. Kwa nini kusema hivyo? Unawakejeli hawa sasa, wakejeli hawa wanazuoni, maimamu wakubwa, na haiwezekani wakejeli hawa. Mtu akiwakejeli hawa basi kaanguka, anatafuta mwisho mbaya, anatafuta mwisho mbaya mtu akiwakejeli watu kama hawa. Hawa wametokea wanazuoni wakubwa, wamemkubali huyu bwana, wanasema huyu ni imamu huyu adhim, tena waliyun bila nizaa, ni wali mkubwa bila uvutano wote na ushindani. Wanazuoni wengine wanasema si wali chochote huyu, wote wamekubali huyu kweli ni wali. Na wengine akafika kusema man abghadha an-Nawawiyya fa huwa munafiqun, anayembughudhi Imam Nawawi ni mnafiki. Yuko mmoja mwanachuoni mkubwa katika waliotia sherehe Sahihi Muslim wa Yaman. Huyu mwanachuoni mkubwa, si maskhara, tusikilize vizuri, lakini akimbughudhi sana maneno yake katika darasa zake, ulimi wake unamtaja huyu bwana Imam Nawawi. Siku ya kufa akalazwa pale pahala alipolala pale pale pa kuosha pale, kaja paka akaunyakua ulimi wake, kaja paka akaunyakulia mbali ulimi wake huyo, akaenda na mbio. Ni imamu mkubwa, katoa sherehe ya Sahihi Muslim. Tusikilize uzuri, Sahihi Muslim kitabu cha hadithi za Mtume sallam kama Sahihi Bukhari. Basi huyu kaitilia sherehe Sahihi Muslim, sijui mjadala mingapi. Bwana mkubwa kama huyu kaja kukatila ulimi. Sasa mimi na wewe tusifanye maskhara na kama kabisa. Huyu Imamu Nawawi ni mtu mkubwa, alafu mtu anakaa anapiga kelele bana wetu, hey, na wetu hii na wetu itaendelea misikitini usiku na mchana, kwenye swala, kwenye saumu. Hii Ramadhani utazisikia nyimbo hizi, kama hutaki kuzisikia itabidi uingie ardhini. Maana zipo kama kule Lamu ndo kuna raha zaidi, riadha. Huja mtu saa 5 akanuiza watu kwenye bomba, na wetu sauma ghadin. Kwani kuna watu hata hawajui nia. Sasa inasaidia ile, hata kumbe kuna kunuia kufunga iko mpaka na mijitu mitano. Hawajui kunuia, hawatii nia, na wakisikia hawa wanasema ni kama ndo kabisa hataki hata kutia nia. Wanalala wakiamka wanajihesabu wamefunga. Hakuna nia, itakuwaje? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hakika amali zinakwenda kwa nia. Wa inna likulli imri'in ma nawa, ana kila mtu hili lambo kumiliki, ana kila mtu lile ambalo alilolinuilia. Iko januia huna, ndio maana yake, ndio mafumu yake. Iko anasema hivi Mtume sallallahu wa inna likulli imri'in, tena kwa taukidi, hakika ana kila mtu lile ambalo alilolinuilia. Kama hujanuia huna kitu, ndio mafumu yake. Haya, hivyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunawafuata wanaotuambia sisi tunuie, tutoe sauti, tutamke, tunatamka alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie tuwafuate hao ambao tufe sisi. Tusije tukawafuata hao wanaotukataza tusinuie kwa kutoa sauti. Na watoto wetu Mwenyezi Mungu wahifadhi na kila loko wetu. Hawa watu wamepotea alafu wanapoteza wenzao. Lazima tuseme wazi wazi, hakuna siri. Kwani tuseme kwa wasiwasi au kwa haya? Wao wanasema kwa sauti kali, wanataka ulimwengu mzima usikie sasa, lakini haiwezekani. Piga kelele kweli kweli msikitini hapa, anaweza kupiga kelele mtaa mzima, mabomba kwa watu hana raha, kuna wagonjwa, kuna nani, watajijua wenyewe. Hawajui kuchunga mambo haya. Piga kelele kweli kweli kwamba lile anataka kusema yeye lazima watu walipokee na walifanye kazi. Wapi? Watu hajashika walisema Mungu amewachilia mbali kwa jeuri zao. Nataka wewe na kauli zako ambazo za upotofu watu wasishike. Kwa hivyo yustahabu an yajma fi niyati sawmi baina alqalbi wa lisani, na pendekezo kukusanya katika nia somo baina moyo na ulimi, kama kunna fi ghairihi min alibadati, kama tulivyosema katika amali nyingine isiyokuwa ya somo katika ibada. Katika ibada ziko nyingi. Fa in iqtasara ala alqalbi kafahu, akifupilizika akapitisha moyoni tu, na wetu soma ghadin.
Fardhu Ramadhan tosha. Au kusema nawaitu sauma Ramadhan imetosha. Kisema tena hivi ilivyozoea, nawaitu sauma ghadin anada fardhu Ramadhan, fardhu Ramadhan hadhihi sana imanan wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jal. Uzuri. Wa in iktasara ala lisani, akifupilizika kwa moyo imemtosha, akitisha nia moyoni tu, ulimi asitamke, imetosha. Kwa sababu nini? Moyoni ndio pahala panapozingatiwa. Tayib. Wa in iktasara ala lisani, akifupilizika akaleta kwa kutamka tu, na wetu sauma ghadi fardhu Ramadhan, basi moyoni, lakini hakupita. Lam yujzihu bila khilaf, haitomtosheleza hiyo, haikumtosheleza hiyo tena bila khilaf, hakuna khilaf yote kwamba anasema maadamu katamka na moyoni hakupita basi itakubalika. Hakuna anasema inakubalika, haikubaliki. Na moyoni kiti upitishe na moyoni pale, sema nawaitu sauma ghadi, bali toa shakani sasa, bora unyamaze sasa, upitishe moyoni kisha tena tamka, basi takuwa kuna wasiwasi. Kisha tena tamka na kuchanganya na moyoni kama unaweza. Maana watu wengine mara wengine wana wasiwasi, wakati kitamka sijui imepita moyoni, basi bora apitisha moyoni kwanza, kisha tamka na kupitisha moyoni, itakuwa ina wasiwasi. Na kila wakati mtu akariri nia, shafutari pale magharibi tia nia kabisa, shafusali magharibi tia nia tena, ukishakusali isha tia nia tena, wala ina shida. Ukishakulala hapo usiku tia nia tena, kama unasali witri usiku imaliza tia nia tena. Ndio unamuonyesha Mwenyezi Mungu kama kweli kweli una ihtimamu ya kutaka kufunga, unanuia kila wakati. Wote la mbali wakwambia kwamba hiyo bida hakufanya mtume, wewe fanya. Kule Hadramaut kila kimaliza kusali tarehe, alafu baada swali magharibi nini wanasema iltaqidu sawm. Nasikia tunaitu sa magharibi. Kila mmoja anasema anatia nia kivyake. Lakini misikiti yetu hapa tunanuiza. Mmoja anatoa sauti, mwingine anaitikia. Si vibaya kabisa. Wa sunna, na ile kwa sunna, idha shatamahu ghairuhu, akimtukana yeye mtu mwingine, au tasafahu, kwa maana tasafa, idha shatamahu au tasafahu, au akafanya kwamba ni mpumbavu pia, namna kumtukana alaihi, tasafa alaihi, kamfanya mpumbavu, kamtukana pia, fi hali somi, wakati ndani ya somo kuna mtu kufanya mambo kama haya. Ayakula sunna, aseme maneno haya, inni saimun, inni saimun, marataini au akthara, au zaidi ya mara mbili. Imepokewa kwa Mtume sallam akasema maneno haya. Mtu wewe ndani ya somo unafunga, amekutukana, kuleta maneno sio na mambo ya maana, maneno ya kisafia kijinga. Basi kuwa makini, tuliza akili yako. Akufanyia mambo ya inni swaim, inni swaim, hakika mimi ni mwenye kufunga, hakika mimi ni mwenye kufunga. Wala haitakuwa ria kwamba watu wewe unajionyesha kwamba sababu umefunga. Imekuja hadithi ya Mtume. Warawaina tumepokea fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, tumepokea katika sahihi mbili za Imam Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na tukana Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam amesema, asiyamu junna, funga hii, kufunga huku ni kinga. Fa idha sama ahadukum, atakapofunga mmoja wenu, fala yarfuth, asilete maneno machafu, wala yajhal, wala sifanye mambo ya kijinga. Wa in imru'un qatalahu, akitokea mtu akaanza kutukanana naye na kupigana naye, au shatama, au kumtukana yeye, falyakuli, na aseme inni swaimun, inni swaimun marrataini, aseme mara mbili, hakika yangu mimi ni mwenye kufunga, hakika yangu mimi ni mwenye kufunga. Shetani huyo anafanya kazi. Kuna watu wengine Ramadhani ndio wao ndio wanagombana hasa. Kuna watu ikiingia Ramadhani ndio ugomvi unaanza, kama Myahudi ikiingia Ramadhani ndio anaenda kuwakera kule Palestina. Basi kuna watu wengine humu wakifunga Ramadhani ndio wanasikia raha kweli kweli, kutukana, kugombana. Ramadhani ndio wanapata makini hasa kusengenya. Hatari kubwa hii. Kuna watu hawawezi kujihifadhi, kujikinga. Ramadhani ishaingia, basi jitulize. Hapana, kuna watu wengine shetani wachezea nafsi zao zilivyokuwa mbaya mbaya. Ramadhani wanakaa kitabu, pengine usiku mwingi, wakati wa kulala nini, wakawa wanasengenya. Hatari kubwa kweli kweli. Sasa kwa usiku wa Lailatul Qadr wewe unasengenya zaidi ya miaka 83, unamsengenya mtu tu, balaa kubwa ndio tena usiku kufanya kama. Taka mtu ajichunge kweli, akianza mtu maudhui mbia taratibu, tuache bwana kabisa, usikubali.
Haya tuyawache. Ndani ya somo mchana mmekaa mnazungumza, mara mmepigana simu, haya tuyawache hayo. Usikubali kabisa, lazima uzinduke, la sivyo utaharibu ibada zako. Na kama usiku ndo hatari kweli kweli, sio kapita usiku wa Lailatul Qadr ikawa tena kuna majambo haya yanafanyika ya upuzi. Qultu, al-Imam Nawawi anasema rahimahullah, mimi nimesema qila innahu yaqulu bilisanihi wa yusmi'u alladhi shatamahu. Haya maneno haya labda mtu anaweza kufahamu, labda aseme moyoni tu. Imam Nawawi asema hapana, bali mimi nimesema qila, pamesema innahu yaqulu bilisanihi. Mimi nimesema kwamba mtu anasema kwa ulimi wake, wa yusmi'u alladhi shatamahu, na amsikilizishe yule ambaye aliyemtukana. Amsikia sasa, kakupiga mtu anakutukana, mwambie bwana inni saimun, inni saimun. Asikia sasa vipi, nini unamwambia? La'allahu yanzajir, huenda akaonyeka, akakomeka, maka akawacha. Yanzajara, akakomeka, akaonyeka manake. Wakila, pamesemwa yaqulu biqalbi, yaqulu anasema maneno hayo biqalbi, kwa moyo wake, yankafa an musafati, ili ajizuie naye na kufanya haya mambo ya na kutukana, sitakatukana kafanya upumbavu kama ule mwezi alikuwa mwanzo. Kwa hiyo hafidhu ala siyanati somi, na hifadhi hiyo kuikinga ile somo yake, kuhifadhi somo yake isije. Wal awwalu adhhar, lakini la kwanza kusema ukatoa kwa ulimi ukatamka akasikia yule aliyekwambia maneno haya, hii ndio afdal, ndio al adhhar, kauli adhhar ndio ina nguvu zaidi na muqabil ndio adhhar iliyo dhihiri zaidi. Wal awwalu adhhar, ya kwanza ndio adhhar iliyo dhihiri zaidi. Kwa maana shatamahu mutaaridan li shamatati limushatamatihi, kwa sababu ule ameingia kule kumtukana yeye vile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wa maana shatamahu, nini maana shatamahu? Maana shatamahu amemtukana, mutaaridan li mushatamatihi, hali ya kujitokeza na kuingia kule kumtukana yeye yule. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi wa Ibn Majah rahimahumullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Jina lake Bwana Abdurrahman bin Sakhrin, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qala, amesema amemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka huyu amepokea hadithi nyingi kwa Mtume sallam, Abi Hurairah, na miaka mitatu tu kakaa na Mtume sallam, lakini kawa katika kundi wale al-mukthirun wenye kupokea hadithi nyingi, yeye yumo Abi Hurairah al-mukthirun, miaka mitatu tu kakaa na Mtume sallam, lakini akapokea hadithi nyingi kweli. Qala, amesema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu hazirudishwi dua zao. Watu watatu, as-saimu hatta yuftira, mwenye kufunga mpaka afungue. Nasikia maneno haya, mwenye kufunga mpaka afungue. Sijui yuko wapi huyu, wale wako wapi kina Ali na Masudi? Watoto kutoka madrasa sasa hivi wanafanya kelele. Thalathatun, watu aina tatu, la turaddu da'watuhum, watoto bwana hazirudishwi dua zao. Ndio maana raha ukifika barabarani kwa tanyamaza kimya, hapa msikitini unapita ndio shetani amwachezea watoto. Qala Rasulullah sallam, Mtume sallam amesema thalathatun, watu aina tatu, la turaddu da'watuhum, dua zao hazirudishwi. Asfaimu hatta yuftira, mwenye kufunga mpaka afungue. Naona mambo hayo, natakiwa ombe dua sana mtu. Mtume sallam anatuvuta anatuhimiza, lakini wapi, kila mmoja na mambo yake. Anaweza kashangaa tu mtu akakitako kafanya chochote, asome Qurani, asome uradi, aombe dua, basi tukapumbaa tu. Au akakaa mchana kama hivyo Ramadhani, akaa anatazama TV, au kakaa kwenye kijiwe kikimya barabarani anapunga upepo atulia. Huyu muflis huyu, maharum, amekoseshwa fadhila, mathawabu na fadhila. Haiwezekani na Ramadhani upitiwe na mchana na usiku, wewe umekaa tu bure bure, hujui nini unafanya. Ni hasara kubwa, lazima ujichunge. Wewe kaa pale, kaa pale. Unaona tunakuja watu hivi. Wal imamu al-adilu, imamu mwadilifu, kiongozi wa Kiislamu yote akifanya uadilifu, akimwomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu anampokea dua zao, hazirudishwi. Wa da'watul madhlum, oho, hiyo dua la mwenye kudhulumiwa. Mwenye kudhulumiwa akiomba dua hairudi.
Balaa nyingine, mwenye kuomba dua ambaye mtu aliyodhulumiwa, Mwenyezi Mungu amrudishi patupu. Mwenyezi Mungu anamjibu. Mtu achukue hadhari na kumdhulumu mtu pasina haki. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema hadithun hasan, hadithi hii ni hasan. Qultu hakadha arriwayat hatta bitai muthanna fawqa. Mimi nimesema hakadha, hivi hivi hadithi riwaya imekuja kwa hatta yuftira bitai muthanna, kwa tenye nukta mbili juu, fawqa juu. Hapa ndio mwisho wa mlango huu wa dhikri za kupendekezwa mtu aombe akiwa yuko ndani ya somo. Kwa hivyo tufanye bidii mtu aombe sana akiwa yuko ndani ya somo, aombe dua sawa ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku nyingine tukufu na siku mtu ambazo amezoea kufunga, kama ndani ya somo muombe Mwenyezi Mungu, ni sababu ya kujibiwa dua zako. Tayib. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.